Yasiyo ya kawaida katika biashara ya sukari ni yapi? Ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Taarifa ya CAG ya miaka ya nyuma kabla ya mwaka 2017 ililalamika uagizaji holela wa sukari kutoka nje ya nchi zaidi ya mahitaji au naksi ya sukari, yani gap sugar. Pia katika ukaguzi wa mwaka 2022 mwaka 2023 ukaguzi umethibitisha kuwa moja ya sababu ya kuwa na uhaba wa sukari ni usimamizi na udhibiti hafifu wa bodi ya sukari, kuchelewa kutolewa vibali na kutoagiza gap sugar kwa wakati. Gap sugar vibali vinachelewa, gap sugar haiagizwi kwa wakati, baadaye unatengenezwa uhaba wa sukari, na uhaba huo unatengenezwa na wizara na bodi yenyewe ya sukari, na wala sio kitu kingine, na mkaguzi amethibitisha hayo. Lakini viongozi wetu wakuu waliwahi kusema nini juu ya biashara ya sukari? Maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipiga marufuku uagizaji holela wa sukari kutoka nje ya nchi ili kulinda viwanda vya ndani na kukuza ajira kwa vijana wa Kitanzania. Na nukuu, unakuta serikali ni moja, lakini ndani ya coordination yuko mwingine anaagiza kwa makusudi yake, kwa sababu amepewa rushwa kidogo, yeye ni kutoa vibali tu vya kuagiza sukari, na inawezekana hata hiyo sukari inaingia nchini ambayo ni sukari ambayo ni very inferior, nyingine labda kwenye nchi nyingine ili expire katika mwezi mmoja au wiki mbili, inaletwa huku alafu wanailibegi. Hii ni mifano. Kwa hiyo huku tunazungumza tuwe na viwanda vingi, mmoja tu labda hata mkurugenzi ndiye anaye mamlaka ya kutoa vibali hivyo, anatuambia tusitengeneze sukari. Tumeshajipanga serikali, na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri Mkuu uko hapa, hakuna vibali vya namna hiyo kutoka bila idhini yako. Tunataka sukari ya hapa izalishwe sasa, ili watu tuwape motisha ya kufungua viwanda vingi, ili vijana wengi wapate ajira na wakulima wauze mazao yao. Magufuli, tarehe 18 Februari 2016. Na katika hiyo hotuba ya Mheshimiwa Rais nimepeleka flash ambayo ina video clips zinazoonyesha hotuba hizo za viongozi. Lakini maelezo yaliyokuwa waziri wa kilimo Profesa Adolf Faustine Mkenda, mbunge, akiwa waziri wa kilimo, alisema yafuatayo: swala la kuagiza sukari nchini ni swala la rushwa, la ufisadi mkubwa, kwa sababu tamaa yake ni kubwa mno. Tamaa ya kunufaisha wachache na kuwanyima Watanzania ajira ni kubwa mno. Tamaa ya kunufaisha wafanyabiashara wachache, kunyima wakulima fursa ya kuuza miwa kubwa mno. Sukari ni kama madawa ya kulevya, pesa nyingi sana. Na alisema hili kwa sababu hizi takwimu zinatupa picha. I have to say this, vinginevyo nyongo itaniua. Tamaa ya kuwapa watu wachache fursa ya kuleta sukari, kuua ajira za Watanzania, kunyima wakulima fursa ya kuuza miwa na kunyima serikali kodi ni kubwa mno. Huko nyuma wako mawaziri walioondoka, sitawataja, hilo hilo kwa kutoa vibali vya kuingiza sukari hapa, wakati hali ndiyo hivyo. Lakini serikali imejipanga sasa kwa wale wanaoleta shinikizo la kuingiza sukari. Wafanyabiashara wanaosumbua sana bodi ya sukari, wanasumbua sana, wanasumbua sana, wanasumbua kweli kweli. Wewe ni mfanyabiashara, huzalishi sukari. Sheria inasema ni mzalishaji wa sukari peke yake ataruhusiwa kuingiza sukari hapa nchini, ataagiza sukari hiyo kulingana na pengo lililopo. Halafu unazunguka na kuanza kutoa tuhuma kwenda kumshtaki mtendaji mkuu, oh, sisi tunanyimwa fursa. Waache. Ndio maana napenda niseme hadharani hili, hicho kibali cha sukari kitapita mezani kwangu mimi Adolf Mkenda, waziri wa kilimo, na hakitapita, bora niachie ngazi. Hakitapita, bora niachie ngazi. Tunamnufaisha nani? Wanaopeleka majungu wapeleke, na wafanyabiashara acheni kutuzunguka, kutuharibia. Huyu mwekezaji akiacha expansion itatusaidia nini sisi? Inatufurahisha nini kuendelea kuagiza sukari kutoka nje? Inawasaidia nini? Haitusaidii chochote. Tunaweza kujitegemea tukiacha tamaa. Kwa hiyo la sukari ni hilo, nilitaka niliseme, kibali kitapita kwa waziri wa kilimo, sikitoi ng'o.
Hakika hakina maslahi kwa nchi yetu. Tutaichafua sana serikali kama tukitoa kitachafua sana. Kitachafua sana serikali. Serikali imeenda vizuri mpaka sasa hivi, hatutoi kibali ng'o. Mwisho wa kunukuu. Profesa Mkenda, Agasti 30, 2021, akiwa waziri wa kilimo. Nimemwambatanishia Mheshimiwa Spika kwenye flash akasikilize msimamo wa Wizara ya Kilimo miaka miwili tu iliyopita. Miaka miwili tu iliyopita. Kama huu ndio msimamo, maneno ya waziri maneno ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, maneno ya Profesa Mkenda. Kama huo ndio msimamo wa serikali, msimamo wa waziri wa kilimo, msimamo wa bodi ya sukari, kuwa uagizaji wa sukari kiholela nje ya nchi umejaa kila aina ya madili, rushwa na ufisadi. Leo hii mimi Mpina nikisema kampeni kubwa ya uagizaji wa sukari nje ya nchi inayofanywa na waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe inasukumwa na rushwa na ufisadi, kosa langu ni nini? Maneno yalishazungumza yote na viongozi hao yote, kwamba huu uagizaji wa sukari nje ya nchi watu wanasukumwa na rushwa tu, watu wanasukumwa na ufisadi tu, watu wanasukumwa na madili tu. Na ndio maana tumeona makampuni yasiyo na sifa, makampuni ya wauza stationery, makampuni ya wauza chakula, makampuni ya wauza simu yakipewa dili ya kuagiza sukari tena la mabilioni ya fedha. Sasa tumsikilize waziri wa sasa. Maelezo ya waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe, Hussein Mohamed Bashe, mbunge. Wenye viwanda wana option mbili, wafuate utaratibu wa serikali, hawawezi waache. Hii kazi tumewapelekea waraka wa kubadili mfumo wa usambazaji. Haiwezekani. Mfano Kagera Sugar ana distributor mmoja yuko Mwanza, anahudumia mikoa 12. Serikali haiwezi kuruhusu. Tumewaprotect vya kutosha kama nchi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mwezi wa 6 kwenye bunge la bajeti, kama waziri mwenye dhamana napeleka mabadiliko ya sheria kwa ajili ya kuliberalize biashara ya sukari. Watakompiti na competing companies za kutoka nje na wenyewe watapata incentives zilizopo ndani ili kuwa protect, lakini hatuwezi kuendelea kuwa protect hawa watu. Tumewa protect over 20 years is enough. Kama kukua wameshakuwa na kuanzia baada ya mabadiliko ya sheria hayo, sugar gap haitoingizwa na wao, kwa sababu tutakuwa tumebadilisha sheria, watapata incentives. Investors, Teli anafanya kazi nzuri na Kitila watapata package, wana vivutio vingi vya kodi, wataruhusiwa kukompiti na watu wengine sokoni, kwa sababu hatuwezi kuendelea na irresponsible private sector kwenye nchi. Kwa hali hii inayoendelea, ili wajue ni position, wakulima wa miwa wako 12,500. Nchi hii tutasota mwaka mmoja, mwaka huu mmoja, mabonde yale tutayageuza ya mpunga, there is no problem. Ziko nchi ambazo zimeacha kulima sukari. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Bashe, tarehe 22 Februari 2024, Ikulu Dar es Salaam. Kiambatisho cha flash na video clips nimempelekea Mheshimiwa Spika kwa ushahidi. Haitegemei kauli chafu kama hizi kutolewa na waziri aliyepewa dhamana ya kilimo nchini. Badala ya kuhamasisha ukuaji wa kilimo, yeye anafanya kampeni kubwa ya kuua kilimo nchini kwa maslahi binafsi, na tena kauli hizo chafu amezitoa akiwa Ikulu. Kauli za Waziri Bashe akiwa Ikulu zina changamoto ifuatayo. Moja, waziri hana mamlaka kukashifu sekta binafsi na badala yake anapaswa kusimamia sera na sheria. Lakini pia huwezi kuwaita wazalishaji wa sukari kuwa ni irresponsible private sector. Viwanda ambavyo vinahakikisha sukari inapatikana nchini, kutoa ajira nyingi kwa Watanzania, kulipa kodi, wameongeza uzalishaji na kuifanya nchi yetu kujitosheleza kwa sukari kufikia 94% na Gap Sugar kubaki 6% tu. Leo utawaita watu waliofanya kazi kubwa hiyo ya mpaka Gap Sugar nchi imebaki 6%, unawaita ni responsible private sector, waziri wa serikali kweli?